Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Katika taifa letu la Kenya tunaomboleza baada ya mkuu wa majeshi hapa nchini Bwana FRANCIS OGOLLA kuweza kuiaga dunia. Ogolla alikuwa ametoka Nairobi kuweza kuelekea upande wa Elgeyo Marakwet ili kuweza kuhakikisha kwamba anaendeleza mchakato wa kuweza kuleta amani upande wa Elgeyo Marakwet, upande wa Marsabit pamoja na upande wa Baringo, mahala ambapo bandits wameweza kuwahangaisha wananchi. FRANCIS OGOLLA aliweza kufariki baada ya ndege ambalo lilikuwa limembeba kuweza kuanguka kisha likashika moto. Ndani ya lile ndege palikuwepo na abiria 11. Na nielewa mpenzi mtazamaji, ambapo wengine wameaga huku wawili wakiwa wanazidi kupokea matibabu hospitalini.
Today, at 2:20 p.m., our nation suffered a tragic air accident in Sindar area, Keben location, Tot Division in Elgeyo Marakwet County. I am deeply saddened to announce the passing on of General Francis Omondi Ogolla, the Chief of the Kenya Defense Forces. Together with him in the crash were 11 other gallant military personnel, 9 who also passed on with him, and 2 survivors.
Kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa anatangaza kwamba FRANCIS OGOLLA ameweza kufariki, Rais ameweza kutangaza kwamba Wakenya wataomboleza kwa siku 3 ili kuweza kumpea heshima Bwana FRANCIS OGOLLA, mkuu wa majeshi hapa nchini ambaye aliweza kuaga dunia. Ruto aliweza kuagiza kwamba afisi zote za Kenya ambazo ziko nje ya taifa la Kenya ziweze kupeperusha bendera nusu mlingoti, na vile vile hapa nchini vile vile bendera ziweze kupeperushwa nusu mlingoti. Ni huzuni tena huzuni, mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo Wakenya wameweza kuingia kwenye hali ya majonzi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna kanda moja ambayo imeweza kuchipuka, kanda yake Rais William Ruto akiwa anamzungumzia Jenerali FRANCIS OGOLLA. Pindi tu ya Rais William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, aliweza kumteua Bwana FRANCIS OGOLLA kwamba yeye ni msimamizi wa wanajeshi hapa nchini, ama ukipenda mkuu wa wanajeshi hapa nchini, mnamo tarehe 28 Aprili 2023. Kanda hii yake William Ruto ambayo aliweza kunaswa akiwa na mahojiano na watangazaji wa Citizen TV. Ruto alikuwa ananyoosha mawasiliano, kitu ambacho kiliweza kumfanya akamchagua Bwana FRANCIS OGOLLA kuwa mkuu wa wanajeshi hapa nchini, licha kwamba William Ruto anasema, kulingana na yeye anasema kwamba FRANCIS OGOLLA alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanataka kupindua ushindi wake wa mwaka 2022. Katika kanda hii ni mengi ambayo yameweza kuzungumzwa, ambapo sasa hivi Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wanaulizana, mbona viongozi mashuhuri serikalini wanaanza kufuata mkondo wa George Saitoti ambaye ndege iliweza kumchoma, pamoja naye Orwa Ojode ambaye vilevile ndege iliweza kumchoma walipokuwa kwenye ndege pamoja naye George Saitoti. Wakenya wanasema kwamba iwapo Saitoti angekuwa hai sasa hivi angekuwa mmoja wao wale ambao wangekuwa ni marais. Hapa ni kanda yake William Ruto akiwa anamzungumzia Francis Ogolla akisema kwamba wengi walimkataza asije akamchagua Francis Ogolla kama CDF ama ukipenda Commander of Defense Forces, lakini akasema yeye eti kwamba Francis Ogolla ana fit, anapaswa kuingia kwa yale mamlaka. Msikilize.
I appointed General Ogolla. General Ogolla is among the people who went to Bomas to try and overturn my victory. Do you know that? But because when I looked at his CV, he was the best person to be general. I called him and I sat him down. I told him, my friend, you went to Bomas to try and overturn my victory. But because you are the best person to be general, I'm going to give you the job. That is how it works with me. That's why I told you, if a person has the qualification, if he is the best for the job, I will give him the job.
But that is the military. There's a code of conduct for the military and how politics works in Kenya, Mr.
Let me tell you, my friend, I had the opportunity. I could have appointed anybody. I had, I think, 10 choices. I didn't have to. You know, there are people who say, oh, you know, William Ruto appointed Ogolla because he was the deputy CDF. That's not the case. I made the decision consciously. And I made the decision against the advice of many people. Many people told me, you should not give this, you should not reward this kind of behavior. Okay. But, you know, I also must be sensitive. What exercised my mind? This gentleman has a good track record. And in fact, when I spoke to him, and it's not something that I should be talking about, but because you have asked a good question. What exercised my mind is this gentleman, yes, he may have made a mistake. Maybe because the commander-in-chief that time told him what to do. Maybe he... And when I talked to him, he told me, I have no defense. He told me, I have no defense. You do with me whatever you want. I cannot defend. It was wrong. What I did was wrong. Yeah? I am also conscious. My good friend Ayub, I'm also conscious that since independence, there is nobody from Nyanza who has ever been CDF. And it also played in my mind that I don't want a situation where a whole community think they cannot occupy a certain office. So many things that are part of my system overweighed the mistake he had done.
Okay.
You know, so I want to tell you that I make very sensitive appointments. I make very deliberate appointments. Many of the appointments, of course, that do not have to directly require my signature. Many of these managing directors, I don't know who, they are interviews all over the place. You know, so, and when a panel decides, for example, I was brought a panel that interviewed the CEO of museum. And just by coincidence, you know, the person who became number one was my classmate. And I never even asked anybody to assist her. So when it came to me, I told my friend, you know, if she's the best, she was a lady.
Okay. Okay.
Baada ya kanda hii, mpenzi mtazamaji, kuweza kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii, Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni kulingana na interpretation yao. Kuna huyu Mkenya ambaye anaitwa Benjamin Odur Onyiengo anasema kwamba the man has revenged. Yes, very vengeful, the only serving CDF to be eliminated. Anasema kwamba huyu mwenye umeweza kumsikiliza hapo eti kwamba ni mtu wa kulipisha kisasi baada ya kuweza kusema kwamba uchaguzi wake ulikuwa unatarajiwa kuweza kubadilishwa.
Nanielewa. Eli Kogala akasema kwamba rest in peace, Jacob Juma, ulituwarn. I think mnaambatanisha kile ambacho Jacob Juma aliweza kukizungumza. Lane Omondi anasema kwamba we are not surprised. Vengeful was written all over his face. Wanazungumzia hiyo hotuba ambayo nimeweza kukuwekea hapo. Sijui kama ni ukweli kile ambacho wanazungumza, lakini kile ambacho sisi tunasema kutoka kwa kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media ni kwamba Mr. Ogolla wachalale palipo na wema, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amejitolea taifa letu la Kenya liweze kupata usalama, because alikuwa ameelekea upande wa Elgeyo Marakwet, Marsabit, ili kuweza kuhakikisha kwamba usalama unapatikana, angalau kipindi ambapo watoto watakuja kufungua mashule upate kwamba watoto wale wanaenda kusoma wakiwa salama. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Hata hivyo, viongozi mbalimbali wameweza kutuma rambirambi zao kuelekea kwa jamii pamoja na marafiki pamoja na wafanyakazi wenzake Bwana Francis Ogolla ambaye ameweza kuiaga dunia. Rais mstaafu, rais wa awamu ya 4 Uhuru Kenyatta ameweza kumuomboleza Bwana Francis Ogolla kwamba it is with great sadness that I have learned of the tragic passing of General Francis Omondi Ogolla, his untimely demise in a helicopter crash at the Kaben Cheptulel border between Elgeyo Marakwet and the West Pokot counties is a significant loss for our nation. Mtu ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta ameweza kumuomboleza mtu ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta ameweza kumuomboleza Francis Ogolla na kuweza kusema kwamba Ogolla alikuwa ni mchapa kazi na kuondoka kwake hapa nchini kumeweza kupatwa ama Wakenya wameweza kupatwa na mshangao, kwani ameweza kuaga kipindi ambapo Kenya ilikuwa inamuhitaji. Maoni ya pili ama message ya pili kutoka kwake Mama Rachel Ruto akiwa anatuma ujumbe wa pole kuelekea kwa familia na marafiki wake Francis Ogolla. Mama Rachel Ruto aliweza kuandika hivi: I'm deeply saddened to learn of the demise of General Francis Omondi Ogolla, the Chief of Defense Forces. Our prayers and thoughts are with his wife, Eleni Ogolla, the family and the family during this difficult time. We also remember the other families affected by this unfortunate accident and pray that God comfort and strengthen them. Psalms 34:18, the Lord is close to the brokenhearted and saves. Ni Mama Rachel Ruto akiwa anamuomboleza Francis Ogolla kipindi hichi ambacho ameweza kuaga dunia. Mama Rachel Ruto anasema kwamba ameweza kusikitishwa na kifo chake Francis Ogolla. Hata hivyo ameweza kusema kwamba wapo na marafiki na jamii yake Francis Ogolla kipindi hichi cha majonzi, kipindi ambapo wameweza kumpoteza mpendwa wao. Vile vile mpenzi mtazamaji, kuna ujumbe kutoka upande wa Tanzania ambapo Mama Samia Suluhu ameweza kuchapisha ujumbe wake kupitia ama kutokana na kifo chake mtu ambaye anaitwa Francis Ogolla. Mama Samia Suluhu, rais wa taifa la Tanzania, akaja kwenye mitandao ya Twitter, jinsi ambavyo unaona hapo, akachapisha ujumbe ambao unasomeka hivi: nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Kenya Jenerali Francis Omondi Ogolla na wanajeshi wengine 9 katika ajali ya helikopta iliyotokea leo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Natuma salamu za pole kwa rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, wananchi wote wa Kenya, familia, ndugu na jamaa, pamoja na marafiki wote waliopoteza jamaa zao katika ajali hiyo. Poleni sana. Mwenyezi Mungu azilaze roho za ndugu zetu hawa mahali palipo na wema. Amina, amina. Huyo ni Mama Samia Suluhu ambaye ameweza kutoa ujumbe wake akituma salamu za rambirambi kuelekea kwa marafiki na jamaa zake mtu ambaye anaitwa General Francis Ogolla. Maoni ya mwisho ni kutoka kwa embassy ya Marekani, kutoka kwa embassy ya Marekani, embassy ambayo inaongozwa naye Meg Whitman, wameweza kusema hivi: I extend my heartfelt condolences to the family of Chief of Defense Forces General Ogolla and to all the families of the victims of this terrible crash. I had the honor of working with General Ogolla and I had a great respect for his integrity and dedication to the Kenyan people. He was a great friend of the United States and helped advance the US-Kenyan partnership. Marekani wanasema kwamba wameweza kutuma salamu za pole kuelekea kwa familia ya Ogolla baada ya kifo hicho kuweza kutokea. Vile vile, mpenzi mtazamaji, Meg Whitman ambaye ni ambassador kuja hapa nchini ameweza kusema kwamba amewahi fanya kazi kwa ukaribu na mtu ambaye anaitwa General Francis Ogolla ambaye ameweza kuiaga dunia. Hizo ndizo habari, mpenzi mtazamaji, ambazo zinazidi kusagaa kwenye mitandao ya kijamii kipindi ambapo Kenya imeweza kumpoteza mtu ambaye alikuwa ni mchapakazi katika taifa letu la Kenya. Kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media tunasema kwamba pole pole tena zaidi kwa familia ya Francis Ogolla kipindi hichi wanapozidi kumwomboleza mpendo wao. Ujumbe wangu ambao ningepeana ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye apeanaye uhai na Mwenyezi Mungu ndiye achukuae uhai. Kila ambacho kimeshatendeka kimeshatendeka. Mwenyezi Mungu wacha aweze kuwafariji majamaa ama marafiki pamoja na jamaa zake Bwana Francis Ogolla kipindi hichi kigumu. Tuweze kupatana kwa kanda ijayo.